Majina naitwa Doto Yegera, ni mkazi wa eneo hili la Bugogo, kitongoji cha Bugogo. Unaona, kulingana na changamoto tulizonazo hapa zahanati, kulingana na upungufu wa wafanyakazi. Wafanyakazi wetu ni mmoja tu amebaki, kulingana na kifo kilichokuja kikatokea cha mganga wetu, na hudumia jamii nzima mpaka Bunonga wanakuja mpaka hapa. Kwa hiyo mtu mmoja kuihudumia jamii ya watu wengi ni shida kidogo. Kwa hiyo tunahitaji wakituletea wafanyakazi angalau hata watatu wanne, inatosha sana.
Kwa majina naitwa Diana Michael Tungu. Katika changamoto kwenye zahanati yetu tulikuwa na changamoto ndefu sana. Na katika kutembea kina mama tulikuwa tunatembea umbali mrefu sana ndani ya kilomita 15 kwenda Samue kupata matibabu. Hususan unapokuwa na watoto, ya unakuwa na changamoto ndefu sana. Alafu ni usafiri ni wa shida katika mazingira yetu haya. Tunaomba kuongezewa wahudumu kwa sababu mhudumu ni mmoja tu kwa hapa ndio anayepatikana, na yeye kwa sababu na changamoto zake zinakuwa ni nyingi, labda anaenda kuona watoto, anaondoka katika mazingira ya afya. Sasa tunakuwa tuna changamoto sana kina mama, mazingira yanakuwa ni magumu sana. Na usafiri sasa, kutoka changamoto ya kutoka hapa utoke, yani zahanati tulionao karibu ni moja, kutoka Mwamala na kwenyewe kuna umbali mrefu na penyewe. Sasa sana sana tunaoipata sana zahanati ya hapa ni ya Samue, ndio tunayokuwa nayo asilimia kubwa.
Mimi naitwa Leni Nisaguro Kikoro, ni mhudumu katika kituo cha zahanati ya Bugogo. Mganga amekuja na ameanza kazi. Wagonjwa walikuwa wanakuja kati ya wagonjwa 20 na kuendelea. Kwa hiyo huduma ilikuwa ni ngumu, lakini sasa hivi afadhali kwa sababu mganga kaja, huduma inaendelea vizuri. Tumekaa kwa muda wa miezi 6 hamna mganga. Tunahitaji wahudumu zaidi kwa sababu sasa hivi tutakuwa wawili tu, tuko wawili tuseme. Tunaomba angalau tuongezewe hata mhudumu mwingine, tufike hata watatu.
Kwa majina naitwa Seleli Ntegwa Mabula, mwenyekiti wa kitongoji cha Bugogo. Wakati ilipofungwa zahanati kwa siku 28, changamoto tulipata kwa ajili ya huduma kukosekana, ikawa watu wanaenda mbali kupata huduma. Kwa sasa hivi imeshakuwa vizuri, maana mganga yupo amerejea na huduma inaendelea kama kawaida.
Kwa majina naitwa Hamisi Mwenda Masanja, ni diwani wa kata ya Mwamala. Basi tulitoa taarifa halmashauri na halmashauri kwa maana ya mkurugenzi na timu yake, nao waliendelea kujipanga kwa maana ya kutafuta wahudumu kusogeza ili waweze kuendelea kutoa na huduma. Kwa hiyo nadhani huduma hizo zilisimama hizo kwa muda wa wiki 3 na kidogo, lakini baadaye zimerejea katika hali ya kawaida. Zahanati hii inahudumia vijiji viwili, kijiji cha Bugogo na kijiji cha Bunonga na hata vijiji vingine jirani Mwamala, lakini kimsingi inahudumia vijiji viwili, Bunonga na Bugogo. Watumishi kimsingi ni wachache na hata wawili hawa hawatoshi, lakini tunashukuru halmashauri kwamba walau wamekuja huo mganga na wanaendelea kutoa huduma kama kawaida. Kwa hiyo nadhani huduma hizo zilisimama hizo kwa muda wa wiki 3 na kidogo, lakini baadaye zimerejea katika hali ya kawaida.